Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Yeah, mtazamaji wa BM Online TV, baada ya msafara mrefu kutoka airport kwenda kumpokea mlimbwende bimdada Hamisa Mobetto ambaye ndo chief judge kwenye mashindano ya Miss Mwanza yanayofanyika usiku wa leo pale Kaski Rock City Mall. Nipata nafasi ya kuzungumza naye, tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia matarajio kwenye haya mashindano yetu. Dada, mambo?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Karibu sana Mwanza.
Nashukuru, nashukuru.
Pole kwa safari.
Asante.
Labda ueleze Watanzania kitu gani ambacho wakitegemee leo kwenye mashindano ya leo ukiwa wewe kama chief judge.
Kwanza wategemee mrembo mzuri. Naamini kabisa na nina imani na Mwanza kwamba kuna wanawake wazuri sana ambapo wanatokea huku na mara nyingi huwa wanapata nafasi nzuri sana kwenye Miss Tanzania kama tunavyojua kina Miriam Gerard, kina Nasrin Karim I think na kina even Genevieve I think Pangala, I'm not sure, but na wengine walitokea huku. Kwa hiyo ni kuahidi tu kwamba atapatikana mrembo mzuri mwenye kila vigezo na inshallah atafanya vizuri katika mashindano ya nchi, like ya kitaifa.
Okay, na tumekuwa tukishuhudia malalamiko mengi yakienda kwa machief judge ambao chief bwana kafanya hivi kafanya hiki. Wewe umejiandaje ili kuhakikisha tuna clear hizo rumors ndogo ndogo?
Kunakuwa kuna tofauti kwa sababu majaji wanapata muda mapema wa kuwaona warembo. Mara nyingi sisi tunaona warembo wakiwa hawana makeup, tunaona warembo wakiwa hawajajipamba. Tofauti na watu wengine, watu watazamaji huwa wanaona warembo siku ya katika jukwaa ambapo mrembo anakuwa kila mrembo pale anakuwa mrembo tayari, you understand? Na pia hatuangalii tu uzuri, tunaangalia pia akili na pia tabia, kwa sababu mwisho wa siku hatutafuti tu mrembo, tunatafuta balozi ambaye atakuja kuwakilisha Mwanza vizuri na akishinda Miss Tanzania awakilishe Miss Tanzania vizuri. Kwa hiyo hatutafuti tu mwanamke mzuri, kwa sababu wanawake wengi ni wazuri na any woman can be beautiful. Tunatafuta mwanamke ambaye pia ana akili, ana heshima, hata mwisho wa siku akipata title hawezi kuifanyia kazi, aweze kuaminiwa katika makampuni mbalimbali na pia aweze kupata hata maubalozi. Yeah.
Okay. Yeah, na kuna nadhani mashindano yatakuwa ni makubwa na watu wengi sana watakuja na wana mapokezo ambayo ni makubwa sana, wanafikiria sana hiyo show. Labda uwaeleze neno la mwisho na kuwasihi na kuwaalika kwenye sherehe yetu.
Tunapenda kwanza kushukuru kwa sababu Miss Mwanza imekuwa inapokelewa vizuri sana. Ina watu ambao yani regardless wanakuwa wako pale. Kwa hiyo sio kila umisi unakuwa una hiyo kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana na pia waahidi kila kitu kizuri. Yeah.
Okay. Hamisa, nikuulize kidogo kuhusu muziki wako.
No, mziki tuongea siku nyingine. Leo nimekuja jaji, leo niweze masuala ya kijaji jaji tu.
Kweli?
Yeah.
Okay, basi mimi niseme nashukuru sana, nikuache ukapumzike, mengi tutazungumza after na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Asante.
Okay, poa, asante. Yeah, bwana ni Hamisa Mobetto mlimbwende wetu ambaye mwisho wa siku ata chief judge kwenye mashindano yetu ya Miss Mwanza 2019, so usikose.